Mimi ndio Kenyongo Mesheke, National Youth Leader wa United Opposition, incoming MCA Umoja Two Ward, kijana ya Bazenga, kijana ya Maina Chuma. Asante sana Mr. Speaker. So nimesikiza hapa mambo ya maandamano ya kesho. Watu wana expect ama watu wamezoea maandamano ya kuchoma, ya kurusha mawe, ya kuharibu biashara. Kesho itakuwa different. Kesho tutafanya kitu inaitwa economic sabotage. Na tunashukuru Mungu, sisi kama watu United Opposition, sisi watu wa United Opposition, sisi tumekuwa yani zone zetu ama supporters wetu wako kwa zile ai kidogo misa nani?
Siongee, wewe unasikianga Kiluhya, siongee.
Hapana, unajua sasa point inapotea.
Umejaa kwa TV sana.
Point inapotea.
Umejaa kwa TV. Sawa, endelea.
Thank you so Mr. Speaker. Nasema mimi ndio Kinyongo Mesheke, MCA mtarajiwa Umoja tu, kijana wa Bazenga, Youth Leader United Opposition.
Bando zimekwenda.
Nasema hivi Mr. Speaker, hii nchi yetu tumezoea maandamano ya kuharibu mali, kung'oa reli, kurusha mawe na vita. That's why hii watu wa two term hawana aibu, wanasema ati kesho watatugojea barabara. My friend, sahau hiyo kitu kabisa. Hakuna mahali utatupata barabara. What we will do, tutafanya kitu inaitwa economic sabotage kesho. Tutaona. Na tuko na bahati sana watu wa one term. Sisi supporters wetu tunatoka kwa zile regions ambazo ziko na interest economic hapa nchini. Ukienda Mount Kenya, tukifunga tu barabara, tuseme hakuna biashara, tuone pesa itatoka wapi.
Nyinyi ndio mnaumia sio Ruto.
Ukienda kwa marafiki wetu wa Kisii, the same thing. Kwa Wakamba, the same thing. Hii mambo ya kufanya goons, nisikia wengine wakisema ati wapewe support, ati wafungiwe Kikuyu Githurai 45. Tunakuambia mjaribu hiyo upuzi kesho, mtakuwa hapo. Na mimi by the way nashangaa, kwani mnafanyanga kazi wapi? Kama mnangojea watu ambao mnasema hamuogopi 2027, ilhali mnasema mnataka kuwapiga kesho. Tafuteni kazi watu wa two term. Ambieni William Samoei Ruto watafutie kazi. Wacheni kuwa magoons. So as we tunaongea, tushajipanga na kesho lazima tufanye maandamano. Ya mwisho Mr. Speaker, utaniruhusu niseme kitu hapa. Hii kaunti yetu ya Nairobi hii tunachezwa vibaya sana. Hakuna venye utachukua mtu anaitwa Gaucho umpeleke katika board member wa Mama Lucy Hospital. Hakuna venye utachukua Ken wa Maria umpeleke hospitali inaanguka hapa inaitwa Mama Margaret Kenyatta Hospital.
Maria ndiye atolewe tu.
Hakuna venye utatuambia ati Gaucho mwenye tuna credentials zake za shule unampeleka hapa akafanya kazi ambayo ni professional.
Gaucho ako sawa.
Gaucho anajua mambo gani ya procurement ya hospitali? Hatuwezi kubali ati mtu kwa sababu ni goon ama anasupport serikali unampeleka kufanya installation ya government ambayo ni more of important interest kwa Wakenya. Hiyo hospitali yetu ya Mama Lucy hii imeanguka na imeisha kabisa, lakini mnatuambia ati Gaucho sasa ndiye atainua hiyo hospitali.
Lazima.
Tuache mchezo bwana.
Lazima.
Hiyo hospitali imekufa.
Gunzi wetu.
Gaucho atakuwa nini? Gaucho anajua kuandika hata jina yake my friend. Tufanye vitu serious hii kaunti yetu. Ati saa hii mnatoa ati board members ambao tu wamesoma, wako na masomo ya juu, ati unatuletea Gaucho ambaye hata hajaingia hata shule. Tukuwe serious. Hii ni hospitali, hii ni government installation.
Bwana Gaucho amesoma bwana.
Hii inakula, hii inapewa budget, iko na madaktari. Hebu niulize, yani mtu ameenda university, daktari ati Gaucho na manage daktari.
Gaucho is a graduate man bwana.
Tukue tu serious.
He's a graduate guy.
Tuache mchezo Mr. President.
He's a graduate.
Hii ni mchezo tunaleta hapa. Tukifanya decision smart ya hiyo ya board member, hakuna venye Gaucho atatufanyia decision yetu.
Oginga Odinga.
Na mimi naambia MCA kwanza wangu saa hii, afanya hiyo revocation ya hiyo appointment ya mambo ya Gaucho. Hatutaki mchezo hapo. So 2027 si mbali. Na nimeona Gaucho amepewa board member 3 years.
Yeah.
So tunasema hivi, 2027 lazima tuangushe hiyo kitu inaitwa ya Sakaja, tutaweka gavana wetu na Gaucho lazima aende nyumbani. Asante sana.
Na wewe ungepewa hiyo kazi ungewacha?
Mimi.